What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, we are in Kamukuywa. We are working on this 3-bedroom house. You have seen this house since we started. To wall plate, we used 850,000. I'll be giving quotation of the roof now so that someone can get foundation to roofing once the roof is done. For now, we are still working on it, as you can see. Nyumba ndio hiyo hapo. The roof ni ile yetu ya kawaida, high roof. The work is ongoing. Mbao ziko hapa mingi, bado ziko hapa. I once told you that hizi mbao kama utaenda kununua unanunuanga mrefu ndio isikuwe na kazi mingi. Even my client had decided that, Isaac, why can't I just buy new frames ndio msisumbukane? Tukamwambia hapana, hakuna haja ya hiyo. We will use what we have to ensure that we give you the best. The roof is here. Those people who can see ile kitu tunajaribu kufanya, they can see that the roof here is a high roof. This is a 3-bedroom house. Very amazing, one of the best houses I will say. Ile standard 3 bedroom, yani kale kadogo kazuri. Ile iko kwa ile group ya kadogo kazuri. So the roofing is ongoing. I have done several videos of this house. Maybe I should go in muione tu na nipite pia mukiiona. Nyumba yetu ndio hiyo hapo. On this side hii ndio iko na zile bedrooms. A lot of things by the way can be changed once this roof is done. So this is our veranda, as you can see. Hiyo ni roof pande ya mbele. Tukiingia huku ndani, sasa hii ni veranda yetu. Maybe let me start from this. Hebu nizimie hiyo nini italetea copyright. This one, hii ni veranda yetu. Roof ndio hiyo inakuja. Ukiangalia huku ni high roof. Hapa mambo ni high roof. I promised client that atapata high roof, na ni ukweli mwenyewe atakuwa anajionea as we go on. So the work is ongoing here. Ukiangalia sasa hii ndio tunaita kunyorosha frame. Ukiangalia hii inajaribu kunyoroshwa, mambo imesetiwa hapo. Haya, hizi sasa nayo ni kuunganisha hapa, wanaunganisha hivi. Huyu anaitwa, huyu ndio main fundi hapa,
Si ndio Jemo mwenyewe kabisa.
Jemo Engineer. Sasa yeye ndiye amesimamia hapa, wanaendelea na roof. Wale wanaweza mkumbuka, amekuwa pale Juja wakifanya ile roof ya Juja, and now they are here. Bao mambo ni kunyorosha. People always ask a question that Isaac, wengine wanaita hii mti blue gum, wengine eucalyptus. Sasa ile tu nitaita yote mtu aelewe. People always ask that, can you use blue gum ama eucalyptus on your house? Yes, you can use eucalyptus. Nyumba mingi specifically in Western Kenya tunatumia hiyo. The challenge of eucalyptus na hii ni, na ama blue gum huwa inakuwa hazikuangi straight, number one. Number two ni hardwood. So number one, kutokuwa straight inamaanisha inakuwa na kazi mingi kama kwa mafundi. Hii kunyorosha, lazima wanyoroshe hizo mbao ndio upate imeunganishwa imekuwa straight. Ukiangalia unaona, ukiangalia huko juu hakuna mbao imegongwa yenye haitatoka, yenye iko kombo. Kila mbao inakuwa straight. Another disadvantage of blue gum, huwa inasemekana it's a hardwood na huwa inakuwa mzito. So someone doing decra, we advise that atumie cypress, kwa sababu cypress ni softwood, so si mzito. Na isipokuwa mzito, na unaona kama decra inakuwa na mbao mingi excess. Sawa sawa. So for this other iron sheets, hizi tiled series, kama ni nyumba ni medium kama hii, just a standard 3 bedroom house, you will use blue gum. Hata ile ya Juja ni kubwa, tulitumia blue gum. But ingekuwa mabati ni kama decra, sasa ndio tunge insist tuletee nini? Tuletee cypress. Now ukiangalia hizi venye wanaendelea kunyorosha hivi, hizi mbao zote na zile ziko huko zote zitaishia kwa hii nyumba.
I know when I will be making my final video here, kila mtu atakuwa anaona ni nini inaendelea. Maybe let me just give you a tour of the house. This is our sitting room and this is our dining on this side. Alafu this is our kitchen. Our kitchen has a serving window there. And then on this side we have a master bedroom. Master bedroom iko hapa na iko na choo yake pia, ama washroom iko hapa. Ukiangalia juu hizo ni mbao zinaendelea kupangwa vizuri. At the end of the day, I know everyone will like this roof. That is what we are striving. We are now just asking client. Ile kitu inahitajika ni fascia boards zinafaa zikuwe zinaingia because the team is here na kila mtu hapa ameshikika. Mzee kijana ako hapa. Mzee kijana leo, leo wewe ni mzee, wewe si kijana.
Sawa sawa.
So the work is ongoing. We have this washroom ilifanya kutoka nje, so pia imewekewa hapo mambo yake. Ukiangalia kataunganishwa kakuwa part of this house, and at the end of the day this roof will be very beautiful. This is the common washroom tulifanya kutoa nje. I will show you from outside. Then this is the bedroom 1 and bedroom 2. Now bedroom 1 on this side and then bedroom 2 on this side. Maybe let me go outside so that we also don't talk about nails. When roofing, nails huwa zinahitajika, and they are likely for a 3-bedroom house, you are likely to spend 20,000 on nails. So you need to prepare. As much as we give you this quotation ya mbao na mabati, hiyo mbao si mbao bila misumari. Hata hii this straightening huwa inafanywa na misumari. Acha nionyeshe watu. Unaona hii inaunganishwa, hii ni kuunganishwa, hii ndio walikuwa na straighten. Wacha nionyeshe watu hapa. Ukiangalia vizuri utaona kama misumari kako huku na huku. Hivyo ndio inyooke. So misumari, they are essential and they will take your 20,000. So prepare for a 3-bedroom house. In fact, they can be even more. So kama unapenda pesa sana mpaka utake kuspend, you need to be ready for that. So this is the house from outside. Roof yetu itakuwa hivyo. It will be an high roof. Mother roof is there. Ukiangalia pale iko juu sana, imewekwa juu sana. You have an extension here. It will be connected to the mother roof. Hizi zote, at the end of the day, you will see the beauty of this house. I know when I'll be coming here, this client is one of those clients that wanajiamini. The kind of iron sheets that we are going to use here, they are the best iron sheets that I will refer you anytime. I will show you once, I will show you and tell you the type of iron sheets once we are tumeshaziweka. Ndio isifanye nini, mtu asiulize hapo kwa comment ni mabati gani mnatumia. Watu wa pole, I will be here very very soon. Nitakuwa hapa nikiwaonyesha nini, nikiwaonyesha hiyo maneno. Good people, up to there I say thank you so much. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Building this house to roofing, ukitumia mabati huyu client anatumia, it will cost you 1.2 M. Ukitumia other iron sheets, it's likely to take you like 1.1 or 1 M. Good people, up to there I say thank you so much. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu.